Bwana Sharif ambaye vile vile ni chairman wa CDF Mvita constituency, director wa shule yetu ndugu Mohamed ambaye amehudhuria siku ya leo, wageni mlioalikwa na mliohudhuria, wazazi wetu watukufu, walimu na wanafunzi, assalamu alaikum.
Nikamwambia sogea karibu.
Leo siku inajieleza yenyewe, si siku ambayo inafaa kuelezewa. Ni siku muhimu kwa shule, especially kwa sababu ya hii system mpya ya CBC ambayo kwa kirefu ni Competency Based Curriculum. Malengo makubwa hapa nafikiri mmeyaona at least katika hii mambo ya utamaduni. Nafikiri utashangaa, utafikiri pengine kila community ilishiriki kwa ngoma yake, lakini ni iwe hivi, kila ngoma ya community, watoto wanafunzi wa kila jamii walishiriki pale ndani. Kwa mfano, ngoma ya Kisomali kulikuwa na Wabajuni ndani, kulikuwa na Waarabu, kulikuwa na Wasomali wenyewe, kulikuwa na watu wa Kimombasa. Kwa hivyo wanafunzi walishirikiana wakashiriki katika hizi ngoma zote, katika nyimbo na katika michezo yote mlioiona. Lengo ni kwamba CBC inaleta hao watoto pamoja, waheshimu mila zao, waheshimu desturi zao, waheshimiane wao kwa wao. Mliona wanafunzi wale wote si jamii ya Kigiriama wale wamevaa zile nguo, lakini wametoka katika kila jamii, wameshiriki wakaheshimu utamaduni ule. Kwa hivyo wazazi wakati mwingine, hapa nilikuwa nimetolewa makosa na ndugu yetu Sharifu, anasema hii sehemu ilikuwa ni ndogo, na ni kweli tunakubaliana na yeye. Akasema kwa nini hamkutushirikisha sisi? Tumesema mambo hayaishi, mambo yameanza. Sehemu ilikuwa ni ndogo, mambo yalikuwa ni mazuri mengi, lakini hivi ndivyo tunavyoenda hapa GATEWISE Academy. Watoto wamechanganyika wa jamii zote hapa ndani, wanaishi pamoja kama ndugu, wanakula pamoja hapa ndani, wanacheza pamoja, hata mambo ya kikabila wao hawajui. Nafikiri mmeshuhudia leo hapa. Kwa hivyo tunaomba wazazi muendelee kutuunga mkono, muendelee kutuunga mkono, ijapokuwa shule yetu ni ndogo, kwa sababu hata tukataka hatuwezi kufikisha watoto zaidi ya 200, kwa sababu haiwezi kubeba watoto zaidi ya 200. Utashangaa mwenye shule anaishi vipi kulingana na ile hali, lakini anasema Mwenyezi Mungu pale ambapo patapunguka atapajaza. Na alhamdulillah, mimi nataka niseme kwa niaba ya walimu niwashukuru nyote wazazi mlioshirikiana na sisi kwa nguvu kuhakikisha kwamba hili limekuwa. Nafikiri mmeona zile uniform za wanafunzi, ni nguo mpya, nyingi zimetoka dukani leo leo, lakini wazazi walipoambiwa hawakurudi nyuma, walienda wakawanunulia watoto mavazi kwa sababu ya hii shughuli ya leo. Mola awabariki, Mola awape pale ambapo pengine mlikuwa hamkulenga kupatumia, mmepatumia. Mola awalipe kwa hayo. Nataka pia vile vile niwashukuru walimu, manake muda ulikuwa ni mfupi, tuna masomo, tuna syllabus nataka kuwa covered, kuna masomo mengi, kuna mambo mengi yalikuwa yanataka kutimizwa, lakini walimu walihakikisha kwamba na hili la cultural event limefanyika, kwa sababu lingekosa kufanyika tungeonekana kwamba hatuko serious. Kwa hivyo walimu, mbarikiwe kwa juhudi zenu. Vile vile nataka nimshukuru sana tena sana mwenye shule kwa kujitolea kwake kwa mambo mengi, mengine mnayaona na mengine hamyaoni. Tunayajua sisi na yajua mimi kama mwalimu mkuu. Mola atakubariki Kwa sababu huyu bwana hii hajaichukulia ni shule inafundisha secular. Hapa tunafanya mambo mawili. Dini iko hapa ndani, na nawashukuru walimu wa dini walituambia kiwango fulani tusifike zaidi ya hapo, na nafikiri tumeheshimu Ustadh Mdathir na Ustadh Mustafa na Ustadh ambao mko hapa, hatukufika kile kiwango ambacho kingewaudhi. Tulifuata heshima ya dini, tulijaribu sana tusitoke katika barabara, na inshallah hamkukasirika. Hata kama mmekasirika pengine ni kidogo kidogo, lakini twashukuru sana kwa kushirikiana nasi. Upande wa masomo nataka niwaambie muhula ni mfupi. Holiday nafikiri ikizidi siku 10, 11 watoto wanarudi hapa. Wale wanafunzi ambao wako darasa la 8 wana miezi miwili peke yake watafanya nini? KCPE. Naomba sana wazazi msiwape nafasi mkasema hizo siku 11 watasherekea, kwa sababu tuko katika likizo kubwa hii ya Disemba na huwa ina shamra shamra nyingi. Na wale wadogo pia, baada ya miezi miwili muhula umeisha na mwaka mpya unaanza. CBC inaingia darasa la 6 baada ya muhula ujao, na ndio darasa la mwisho upande wa primary. Wale ambao wako kwa ile system ya zamani tumebaki na darasa la 6, 7 na 8. Wakitoka tu baada ya miezi miwili tumebaki na madarasa mawili peke yake. Kwa hivyo juu ya kwamba tunaendelea na hizi mila tamaduni zetu, na nashukuru watoto wameonyesha kwamba wanazijali na wanaziheshimu. Ningeomba wazazi ya kusoma yaendelee. Hizi siku 10 usimwache mtoto nyumbani. Disemba hii ina mambo mengi. Mwache mtoto, ikiwa kuna madrasa ziko wazi asome madrasa. Tusiwaache watoto kabisa kabisa, kwa sababu tuko na function tena moja muhimu, na hiyo inasimamiwa na mwenyewe director wa shule. Ni function ya yule mgeni wa heshima alikuwa atufungulie computer room. Ningeomba wazazi mjue, director amesema madam shule nyingine zimeanza hii system, shule za serikali zimeintroduce hii system, lazima na GATEWISE Academy iwe na hii system. Tunakushukuru. Computer room iko tayari, leo itafunguliwa na huyu bwana mko hapa mbele yake, mnamuona mbali ya kwamba yeye ni chairman wa CDF. Tunakuomba pia hizi shule zetu za private uziangalie, kwa sababu shule zetu za private haziangaliwi. Watu wanachukulia tu kwamba watoto wa private wako na pesa zao. Hawa wazazi wa private mahustlers kama wale wengine, na hasa private yetu ambao tuko, wazazi wetu ni mahasla, ni watu wa kufanya mambo ya kawaida. Leo umetutembelea hapa mfuko wa CDF kwa sababu watoto wetu hufanya vizuri wengi, lakini changamoto wanapata wakati wa kwenda mashule. Madamu wewe uko hapa na hiyo ni docket yako, najua ukitoka hapa kuna mazuri yatafanyika kwetu. Tunaomba mgeni wa heshima hakuja leo, lakini tuna mambo, tuna section watoto kubwa ya kuswalia, lakini ile section ile inahitaji nguvu zaidi. Ukienda kule kufungua tutakuonyesha, alafu utaangalia na utatupelekea ujumbe unaweza kutusaidia vipi, kwa sababu shule ni ndogo na hakika director anajaribu, lakini mpaka tupate na mikono ya community pia hii ishiriki. Mimi nataka nisimame pale, lakini kabla sijamkaribisha mgeni wa heshima anayewakilisha ndugu Sharif, ningetaka nimpe nafasi hii director wangu ambaye ndiye anaiendesha hii shule aseme kitu moja ama mbili, alafu ampatie yeye ndio amkaribishe mgeni wa heshima. Karibu bwana director. Tumpigie makofi bwana director wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Napenda kutoa shukrani za dhati kwa mwalimu mkuu, mgeni wa heshima, waliohudhuria, wazazi, wanafunzi na wote katika mjumuiko huu. Sina mingi ya kusema isipokuwa ni shukrani tu. Mwalimu mkuu Amenipa sifa nyingi, lakini pia mimi nataka kuziregesha kwa wao na walimu wake. Because mimi sifanyi kitu. Okay, mimi niko kama kichwa, lakini yote yanayoendeshwa katika uongozi wa mwalimu mkuu Mr. Abud na wasaidizi wake, walimu wote na wazazi kwa ujumla, ambapo nimependa kuwashukuru kwa hilo. Naombea Mungu awajaze na walipe kila la kheri. Because ingekuwa si ushirikiano wenu, ili jambo lisingekuwa la manufaa ama jambo la kuendelea. Tunashukuru kwa support yenu wazazi, tuendeleeni kuisaidia shule, kuisupport, mulete wanafunzi, sababu wanafunzi ndio watajenga na ni jengo hili. Na natumai mambo yanafanywa hapa ni mambo mazuri, mashallah tabarakallah. Kama kuna labda kuna mambo hayawaridhishi, tungependa pia kuwasikia kama kuna tatizo lolote ambalo haliko sawa kwa hii shule, ama kuna maono yoyote au improvement yoyote, tuko tayari kuwasikiliza na tuko tayari kuwafuata mnayotaka. Tunapenda kuwashukuru watoto wote participants waliofanya haya mambo. Kwa kweli mimi ni mara ya kwanza kuyaona, sijakuwa na nimekuwa impressed kwa walioyafanya, na ni talents ambazo zikiwa nurtured zitawasaidia. Lakini kama ulivyosema, tusivuke mipaka tukaenda overboard na mambo ambayo sio yetu inshallah. Jambo lingine ni kutakia kila la kheri wanafunzi wetu makandidate ambao inshallah watafanya mtihani baada ya miezi 2 ama miezi 3. Mungu ajalie kila la kheri, wafaulu na tuinue jina la shule na wape makini na ufahamu. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri na tufanikiwe shule yetu. Sina lingine la kusema isipokuwa tunarudisha shukrani tena kwa wingi na washukuru kote mliosaidia jambo hili kutoka juu mpaka chini, walimu, wanafunzi, wasaidizi, watu wote, siwezi kuwataja jina mmoja baada mmoja, na wazazi kwa ujumla. Nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu wa heshima Bwana Sharif atuendelee na hafla hii na tu grace occasion hii. Shukran.
Naam, director wa Gatewise, mwalimu mkuu, walimu wote, wazazi na wanafunzi, asalamu alaikum. Leo niko na furaha kubwa kuja katika hii shule ya ndugu yangu ambaye ni msimamizi Bwana Abud. Ni mara yangu ya kwanza leo kuja, na nilikuwa kila siku natia nia, lakini leo Mungu amenileta. Mimi jina langu naitwa Omar Sharif, ndio chairman wa CDF. Nimekuja hapa kumwakilisha Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir ambaye ndio mbunge wa Mvita. Nafikiria mlikuwa na hamu ya leo kumuona, lakini sasa kwa sababu ya udhuru ambao alionao sahihi, anataka kuania kiti cha ugavana. Amenipa salamu, ameniambia niwaambie wazazi na wanafunzi na walimu kwa jumla, mumuombe Mungu katika kuania hiki kiti cha ugavana, ikiwa kina kheri na yeye kimwegeshe, na kiwa kina shari akigeuze kiwe na kheri. Semeni amini basi. Kitu ambacho kiko, nafikiria Mheshimiwa Abdulswamad mambo ya elimu ameweka mbele, ni kipaumbele kabisa, na aweza kuhudhuria masala ya elimu hata vikao 20 kwa siku bila kuchoka. Nafikiria siwezi kumsifu Abdulswamad namna yoyote kushinda nyinyi ambao mliomchagua, hususan watu wa Majengo. Hapa ndiko kitovu chake na hapa ndio jirani ambako ni kwao, nyumbani kwao ni hapa Seven Up. Hii ni nyumba ya pili ama ya tatu kutokea hapa. Kwa hivyo haya masala kama haya huwa hadharau, lakini kwa sababu ya dhurufu ambao iliyoko alishindwa kuja. Kitu ambacho nataka kuambia kuwa hakuna kitu kama elimu.
Elimu ndiyo kila kitu, ndio ufunguo wa kila kitu katika huu mwanadamu. Hata Mwenyezi Mungu ametuambia waliosoma na wasiosoma hawafanani. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, ametuhadithia katika hadithi zake na kutuambia kuwa itafuteni elimu hata japokuwa iko China. Kwa hivyo sina mazungumzo mengi isipokuwa nataka shukrani kubwa kwa wazazi, walimu kwa mambo ambao wameweza kuyafanya. Ni kuna thumni ya Mheshimiwa Abdulsamad amenipa niwaletee watoto wao. Hawa watoto asema ni wake, si wenu. Sio kama tunafahamiana? Watoto asema ni wa siwe. Kwa hivyo amenipa shilingi 20,000 niwapatie hawa watoto. Nafikiri namkabidhi mwalimu mkuu hizi pesa taslimu 20,000 ni za watoto, na asema wazazi hawana ruhusa kuzigusa hizi pesa. Nafikiri imeeleweka vizuri. Na watoto hamuna ruhusa kumpa mzazi wenu. Tumefahamiana? Kwa hivyo tushaweka boundary ya mzazi asichukue na mtoto asipelekee mzazi wake. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo sitaki kuchukua muda mrefu. Nafikiria muda hauko na sisi, wakati ni mrefu. Kwa hivyo na kuhusu masuala ya ujenzi katika shule za private, nafikiria hayo ni lazima Chepeleto Mwalimu Abudi, hawa pia ni taxpayers. Kama vile mtoto anaposoma public school ni taxpayers, na mwanafunzi ambaye mzazi wake ambaye mtoto wake yuko kwa private school ni taxpayers. Kwa hivyo ni lazima wende wakaiangalie masala haya ili kule bunge waende kulipeleka ili jambo lipate pia shule za private pia nao ni taxpayers kama wale wengine. Na kuhusu kuna jambo lolote dogo dogo, inshallah nafikiria Abdulsamad hayo aweza kuyafanya kwa foundation yake, na hii ni pesa ambayo katika mshahara wake ndio afanya mambo unaosikia foundation ni mshahara wake. Kwa hivyo sitaki kumzungumza sana Abdulsamad, nikasema kuwa oh, huyu amkuja kumzungumza Abdulsamad, nyinyi mwamjua zaidi kushinda mimi ninavyomjua. Shukrani.
Kuwaunga walimu wangu na wasaidizi, sababu mgeni heshima ametoa pesa za watoto, ametoa 20 za watoto, inshallah na mimi natoa 10,000 za walimu na wasaidizi wangu inshallah.
Takbir. Haya, tutataka tukitoka hapa, mgeni wa heshima, tutaenda huko juu utufungulie ile computer room yetu, alafu kunacho kisehemu kidogo tulikuwa tumetaka ukione pia kule juu. Kwa hivyo wazazi, tunaenda huko juu. Nafikiri wale ambao wataweza kufuatana na mgeni wa heshima, karibuni. Tunataka kufungua computer room. Nataka pia mkiiona pia ni vizuri mjue kwamba tunajipanga kucompete hapa Mombasa. Kwa hivyo nataka muangalie ile room watoto wenu watatumia kujifunzia kompyuta. Sawa sawa.